Yafuatayo ni majibu yaliyo sahihi kipindi unaingia kwenye interview ajira ya sensa. Swali la kwanza kabisa ni utambulisho. Hakikisha unataja majina yako matatu kama yanavyojionyesha kwenye ile form ulioomba ajira mtandaoni. Lakini swali la pili utaulizwa wadhamini wako. Hakikisha unajua majina matatu ya wadhamini wako wawili kama pia inavyoonyesha kwenye form. Lakini swali lingine ambalo utakutana nalo, utaulizwa zoezi la sensa hufanyika kila baada ya kipindi cha miaka mingapi? Jibu sahihi ni kwamba zoezi la sensa hufanyika kila baada ya miaka 10, ikiwa mara ya mwisho kabisa ilikuwa ni mwaka 2012. Swali lingine utaambiwa pia mara ya mwisho kufanya, amini mara ya kwanza kufanya sensa ilikuwa ni mwaka gani? Ya usikose. Jibu sahihi ni kwamba ilikuwa ni mwaka 1967. Swali lingine pia utaulizwa utaje maana ya sensa ya watu na makazi. Maana sahihi ni kwamba sensa ya watu na makazi ni utaratibu wa kukusanya, kuchambua, kutathmini na kuchapisha, kusambaza takwimu za kidemografia, kiuchumi na kijamii kuhusiana na watu wote wa makazi katika nchi kwa kipindi maalum. Okay? Lakini jibu lingine, nini maana ya sensa ya watu na makazi, ni kwamba sensa ya watu na makazi ni zoezi maalum lenye lengo la kupata idadi ya watu katika nchi kwa umri, kwa jinsia na mahali wanapoishi, hali ya elimu, hali ya ajira, hali ya vizazi na vifo na hali ya makazi. Okay? Kwa hiyo hakikisha unajua maana au definition ya sensa ya watu na makazi. Lakini swali la sita ambalo utakutana nalo kwenye interview ni kwamba nini umuhimu wa sensa ya watu na makazi? Sasa hapo mbele nimekuwekea pointi kama sita hivi, pointi tano zinaonyesha umuhimu wa zoezi hili la sensa ya watu na makazi. Unaweza ukapause, yani ukasimamisha simu yako hapo, ukaangalia hizi point, ukazinoti pembeni, ukawa tayari siku unaitwa kwenye interview unakuwa tayari kujibu hizi point. Huu ndo umuhimu wa zoezi zima la kuhesabu watu, yani zoezi la sensa ya watu na makazi kwa mwaka 2022. Hakikisha kwamba haukosei point hata moja, okay? Lakini swali lingine ambalo utakutana nalo kwenye kipindi cha interview, utaulizwa kwamba sensa ya watu na makazi ya mwaka huu itafanyika tarehe ngapi? Na hii tarehe unaifahamu, okay? Hautakosea. Lakini swali lingine ni kwamba zipi ni kazi za karani, lakini pia ni zipi kazi za wasimamia maudhui. Kwa hiyo hapo chini unaweza kwa pause simu yako ukasoma hizi kazi za karani, lakini pale mbele pia nimeweka kazi za wasimamizi wa maudhui. Kwa wale ambao waliomba nafasi hii, make sure unajua majukumu yako, utaulizwa. So unaweza ukasimamisha simu hapo ukazisoma kama inavyoonyesha hapo, okay? Thank you for watching. Usisahau kusubscribe my channel. Unaweza uka like, ukashare pia, uka comment. Thank you.